Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Eh?
Hatari.
Supu imepanda?
Supu yani jana wakati naandaa supu nikaongea na uongozi wangu, nikamwambia kaka Ally Kamwe, fanyeni juu chini. Sisi wengine tuna ndoa. Tunataka kongolo.
Na
Sisi supu za kawaida sawa, ila sisi wa kongolo.
Kongolo tu.
Sisi wetu tuliobahatika kuwa na wanawake wazuri, lazima tule kongolo.
Kongolo linasaidia nini?
Kongolo kwenye magoti nini? Kuna vitu fulani hivi. Yaani ukija kuoa nitakupa somo hilo. Yeah.
Nimepata ripoti hapa kuna baadhi ya majungu yalikuwa ni majungu ya kitimoto.
Acha bwana. Si Amna bwana.
Mmewalisha wananchi kitimoto.
Amna ng'ombe mzee. Watu jana wameenda Pugu mpaka wamechinjwa, mashehe wamekuja, sio tu kuchinja, wamepigwa dua kwanza. Pigwa dua nzuri kwa sababu kwenye supu kama hii wenye vijicho pembe wengi unaweza ukala nyama lika kwa hiyo tukapiga dua ambayo mwananchi yote akila ataenjoy na atashiba, sababu wananchi ni wengi. Ng'ombe takribani si wengi sana, lakini huwezi kulisha mashabiki wa Yanga hapa Dar. Kwa lazima tuombe dua ambayo hata ukipewa nyama mbili utashiba, utaendelea na shughuli zako nyingine. Lakini hizo ripoti ambazo unazisema ndio kwanza nakusikia wewe. Ila mimi jicho langu nimeona ng'ombe na mpaka wanachinjwa, na mimi ndio nilopendekeza kongolo na yamekuwepo sasa. Lakini kwenye shughuli yote lazima kuna maneno vya kuharibu shughuli. Kwa hivyo tuviache kwanza, tuzungumze shughuli yenyewe.
Na mimi hapa kuna ng'ombe tupo. Hizi stories nimezisikia tu na mimi nikaamua ngoja nichomeke kwanza. Bwana, piga supu tayari.
Yes.
Kinachofuata?
Kinachofuata ni mapumziko. Tunataka tukaangalie game ya finali na Tuna mapumziko.
Yanga mnapumzika.
Sasa hivi watu wameenda kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo angalau mji kidogo utakuwa umepumzika, kwa sababu ilikuwa kila ukiamka ni Yanga, kila ukiamka ni Yanga. Na so far sasa hivi umeona duniani, jana tumeangalia clip baada ya rais wetu kwenda South Africa kuangalia Soweto Derby, na leo atakuwepo katika finali Mamelodi akicheza finali yake ya pili na Wydad Casablanca. Kwa hiyo kule watu wameulizana, bwana, matokeo ya kule vipi? Make Simba na Yanga ni dabi ya tatu kwa ukubwa barani.
Bana, huu ni kama ni unafiki ujue. Hii dabi si tunaambiwa kila siku hii dabi kubwa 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 duniani inafuatiliwa na kila mtu. Kwa nini wale marais jana wakauliza matokeo ya dabi ya Kariakoo?
Wale ndo wanafiki. Sio kama hawajui. So walikuja hapa katika Africa Football League na wakaangalia na matokeo, ile nataka kuuliza tu. Unajua wale wanafiki kwamba bwana vipi huko Engineers? Bila baba kaonyesha. Bwana, rais wa FIFA ana kipara lakini alishika nywele. Sasa mama yangu tano. Sasa ikabidi amgeukie rais wa CAF akasema bwana, mashindano nilikwambia Yanga au Simba? Akamwambia mkuu hawa atacheza msimu ujao. Kwa hiyo Yanga sasa hivi iko kila sehemu. Yaani ni kama maji hayakopeki. Na Yanga ni kipenzi cha wananchi. Umeona wakiandaa events zao zinagusa moja kwa moja. Kufungwa goli 5 ni jambo la kimichezo, lakini hizi events unajua una enjoy, umekaa kidogo, unakuja kunywa supu, umekaa kidogo, mama atatuita tena Ikulu kwa kutupongeza kwa sababu tumemkanda goli 5 tukiwa tuna uwezo mzuri. Yaani unajua kuna kule kufungwa kwa kubahatisha, lakini sisi tulimfunga kuanzia ubora wa kocha, ubora wa wachezaji, ubora wa mashabiki. Kwa hiyo kila shabiki sasa hivi umeona wanageukana wao kwa wao. Mara sijui wazee hawa, mara sijui kuna wachezaji wamepiga picha. Sasa mimi nikwambie labda mpira miguu wale wako kazini. Ndio maana unakuta mchezaji anaweza akacheza Simba akaenda Yanga, wao wako kazini. Umeshafungwa goli 5. Maisha mengine sasa yanaendelea. Wewe kama shabiki si unaenda kwa mke wako utalia, ila utakula vile vile. Hakuna shabiki wa Simba ambaye kafungwa goli 5 akasema bwana mimi sili kuanzia leo. Wengi wanaendelea kula. Kwa hiyo mimi sijaona kosa la Baleke kuomba kupiga picha na watu wa Yanga.
Bwana, mko tayari kwenda mahakamani?
Kufanya nini?
Sema zile goli 5 haiwezekani.
Sisi so
mmetoa chochote kitu kwa wachezaji.
Sasa hivi timu si zimeondoka. I mean wachezaji si wameondoka kwenye timu zao za kitaifa. Tumebaki sisi mashabiki. Tunaomba kile kile kikosi twende pale Bunju. Kile kikosi chao kile si wengi wapo. Sisi twende mashabiki tukacheze sisi mashabiki, tuvae tu jezi za Yanga, tunakanda vile vile.
Kwa hiyo mashabiki na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi fresh.
Sisi tunakanda blaza. Yaani wakizungumza maneno hayo itakuwa maneno sio kimpira, na sisi lazima tuwajibu maneno sio kimpira. Mchezaji kama Pacome anatoka anachukua mpira namba 2 huku kwa Yao. Yao anambia Pacome unacheza katikati, nenda, anambia alete mpira mimi niondoke nao. Anaanza kuwachenga watu wakina Kanuti, si wakina nani nani.
Ndugu yako Shabalala na kabia macho. Unajua kuna vitu vingine umri na kazi. Haiwezekani wewe dabi 25 unacheza peke yako. Wakina Ramos sasa hivi wako wapi Real Madrid? Wameondoka. Yaani kuna muda mwingine timu ile inabidi ifanywe msasa kama sisi tulivyopiga msasa. Kuko kuna wachezaji wengi wakina Juma Abduli, sio wakina nani nani, tukapiga msasa, wamekuja watu wapya na sasa hivi Yanga hii ukilinga unapigwa tena msasa. Namba 2 wetu yule alilinga kwa sababu anajua kupiga jalo na nini, ukamwambia okay, sisi tumekuvumilia, ulikuwa na kitambi tumekuvumilia hapa. Nenda, tumemleta mtu ana matege kama banio la ugali. Kaa hapo. Anakaba, anashambulia, anafanya. Kwa hiyo Yanga hii sisi tushatoka katika level za kulalamikia kwa wachezaji. Ndio maana sasa hivi Simba kinachowakosti Chama ameshamfanya mfalme. Ndio maana kuna mechi ambazo hata asipoperform umesikia kuna mashabiki wanamlalamikia Chama. Hamna, kwa sababu yeye akasema okay, hawa si makolo, ngoja niishi nao hivyo hivyo. Hii ni timu ya wazee, tunakula pensheni, tunaendelea. Lakini sisi Yanga hakuna mchezaji ambaye atatamani kucheza chini ya kiwango, kwa sababu wachezaji wengi wanaitamani Yanga. Leo hii nikuibie tu siri, rais wa Yanga kaenda Kaizer Chiefs. Kila mchezaji wa Kaizer Chiefs anajipitisha kwa rais Engineer Hersi. Si unajua ile mazoezini mnatangaziwa.
Aje Jangwani.
Mimi wakati naenda Avic kuna muda ambao tukienda labda wachezaji wataambiwa jamani, leo kuna mashabiki hawa ambao wamekuja. Kwa mfano sisi ambao tuna mastori na baadhi ya wachezaji wakina Azizi, MOVICH umekuja, poa poa hivyo. Kwa hiyo Kaizer Chiefs kabla ya dabi wakatangaziwa, bwana kuna rais wa Yanga amekuja kuwatembelea. Ugomvi. Kila mtu anajipitisha hapa, yule steak au Chiva Vilo ndo kaka vipi unaniona? Si nini? Kwa hiyo Yanga imekuwa ni timu ambayo sasa hivi mchezaji yoyote anatamani kuja kucheza Yanga. Unapewa mshahara vizuri, unakutana na kocha mzuri, unakutana na wachezaji ambao wanajituma, timu haitegeani. Kama wenzetu unaambiwa wanaokaba wawili, wengine wote wanatembea, unaona kabisa wale wanatembea. Kwa hiyo sisi imekuwa ni timu yenye umoja, timu yenye amani, timu yenye upendo. Kwa hiyo mchezaji yoyote sasa hivi, yoyote duniani, yoyote, hakuna mchezaji ambaye anakataa kuja kuchezana. Na Januari utaona vyuma ambavyo vinakuja. Yaani yule rais wetu Engineer Hersi ana sifa. Akasema nimepiga 5, si bado mnalalamika. Nataka niwapige 10.
Kikosi kile kile cha Simba mlichowapiga goli 5. Nitolee wachezaji watatu niingizie Yanga pale kwenye first 11.
Yaani wachezaji wa Simba waingie Yanga?
Watatu tu kwenye kile kile kikosi mlichowapiga 5.
Unajua unataka nikufuru mshikaji wangu?
Nitolee wachezaji watatu tu.
Yaani watatu waingie huko?
Haiwezekani wakakosekana.
Wapo wachezaji ambao angalau watapata nafasi ya kukaa benchi.
Mimi nataka waingie moja kwa moja.
Hawezi kuingia blaza. Hamna mchezaji ambaye anaingia pale kwetu. Yaani pale angalau labda umchukue labda Moses Phiri, umchukue labda Baleke, watakaa benchi. Sio watakaa benchi kwa sababu shughuli ya Mzize anachokifanya tu ila anakaa benchi. Mzize wewe uogopi? Yaani Mzize ile shughuli anayoifanya, Mwanaifoi anapenda kumuita Haaland wa Muheza, anakaa benchi. Mzize ambaye katupeleka sisi hatua ya makundi baada ya miaka takriban 25. Kaingia juzi kapiga chuma. Mzize huyo huyo anaingia Tanga Mkwakwani pale, anapiga chuma. Mzize huyo huyo anaingia game ya Simba, kakaa nje anatoa maasisti kibao, unaambiwa. Sasa wewe leo hiyo aniambie Mzize anafanya kiwango kama kile, anakaa nje. Haya, wewe mchezaji gani ambaye wa Simba wewe niambie. Yaani tuache tu ule unafiki. Nani? Golini? Hakuna. Diarra golikipa bora Afrika. Namba 2, yaani huko ndo usiguse. Yaani tuseme yale mabeki hebu tuwaache sasa. Tuje katikati. Aucho unamfanisha na nani? Aucho anafanya kazi ya Kanute, anafanya kazi si ya kiungo punda Mzamiru, anafanya kazi ya watu wote. Anafanya yeye. Mudathiri haya miaka ile pale, lakini angalia shughuli anayoifanya. Timu ya taifa ameitwa kwa kile ambacho amekionyesha. Haya, tuje huku mbele. Ule utatu ule map. Juzi game ya Simba imerudiwa Super Sport. Kwa sisi ambao tuna Super Sport tulikuwa tunaangalia Super Sport 3 ambayo duniani wakina Ronaldo, Messi, si nini michuano yote, na leo Chelsea na Manchester City inaonyeshwa pale. Imeangaliwa, unaambiwa walokuwepo live wachezaji wengi wa Kiingereza walikuwa wanauliza yule jamaa mwenye bleach nani? Anaambiwa yule Pacome anacheza Tanzania. Anasema yani li Bruno liko ku Manchester linacheza cheza nini? Alafu kuna mchezaji yuko na ino, yuko Yanga kule. Kwa nini asije? Kwa hiyo kwenye mpira nao kuna bahati. Kuna wachezaji wengi wako Ulaya lakini sio kama wana viwango vya kutisha. Ila kuna wachezaji ambao wako Tanzania na wako Afrika wana viwango vizuri. Ndio maana wakienda Ulaya wana perform. Kwa hiyo ni bahati tu. Kwa hiyo kwa swali lako, hakuna mchezaji ambaye anatoka Simba anacheza Yanga.
Tushikilie hapo hapo. Tushikilie hapo.
Ila sasa sisi hata wanaokaa benchi wanacheza kule.
Hata
sisi wanaokaa benchi, Morocco ana namba, Simba first 11 tena panga pangua. Wewe niambie winga gani ambayo atamweka Morocco nje?
Bwana, tuwasalimie wananchi hapa.
Onana.
Tuwasalimie wananchi hapo tumalize. Tuwasalimie wananchi tumalize. Mnakuwa mna sio mnapeana
ile tabu lele la au goli tano.
Vyote vile. Wewe wasalimie wananchi pale tumalize.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, niwaibie siri. Tunaenda kutoa jezi mpya ambazo ni za kimataifa. Huku tulichofanya sasa hivi ni kama kwenye ligi tayari tuna gepu chetu tumekitengeneza. Tunaenda kimataifa. Anza kuchanga.
Anza kuchanga, yani hela yako ile anza kuchanga kidogo kidogo. Isije kitu kinatoka utaishia kuangalia kwenye TV, utaishia kumwangalia MOVICH kavaa, utaishia kulalamika. Jezi ambazo tunatoa ni jezi bora ambazo hatukuwahi kuzitoa katika miaka yote. Yaani zile za mwaka jana, hizo umeziona hizi? Hizi zinakuja nyingine ambazo zinakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ni fursa kwa mashabiki kipindi kama hiki ambacho timu maana mpaka tarehe 24 ndo kuna timu ambayo inacheza, lakini sisi tutaenda Algeria kwa ajili ya michuano. Kwa hiyo tuna kipindi kirefu. Ile nauli yako ambayo unaenda nayo uwanjani anza kuiweka mdogo mdogo kwa ajili ya jezi. Kikosi hiki ambacho leo hii tunajivunia na bado rais wetu wa Yanga anaendelea kukisuka, lakini sisi kama mashabiki kazi yetu ni kushangilia na kuisupport timu. Tunaisupport vipi timu? Moja, tuhakikishe tuna kadi ya wanachama, tulipie zile kadi, kwa sababu juzi Ally Kamwe alizungumza kukaa na watu kama kina Aziz Ki si mchezo. Yule mtu alogeki, yani mizimu yenyewe ilikuwa inapasua viungu. Huyu mtu alogeki, guu la kushoto dhahabu, mguu wa kulia pesa, unamloga vipi? Kwa hiyo wachezaji kama hao wanahitaji pesa, wale washibe, wakae sehemu nzuri, wapate mafao yao vizuri ili watupe sisi burudani. Sasa hivi jambo lote hatuwezi kuachia uongozi pekee yetu, kwa hata sisi mashabiki tujikusanye kwa wingi wetu, tuchangie kadi zetu za wanachama, tununue jezi zetu original katika maduka ya GSM. Lakini kingine pia tuendelee kuwaombea dua wenzetu, kwa sababu sasa hivi unaweza kukutana na mshabiki wa Simba ukamwambia kaka salamu alaykum, ukamwambia bismillah.